Lazima tukiri kwamba mmeshuhudia kwamba TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, kupitia kwa court blockers wamefunga maeneo yetu ya kazi, Sahara Media Group Limited, RFA, Star Television na Kiss FM. Lakini hii inatokana na malimbikizo ya kodi. Malimbikizo ya kodi ambayo sio ya sasa, ni ya muda mrefu. Unajua, na nyinyi bahati nzuri ni waandishi wa habari, ni kwamba uwekezaji, kadri uwekezaji unavyokuwa mkubwa, ndivyo ambavyo gharama zinakuwa kubwa za uendeshaji. Kwa hiyo tulivyokuwa tunahama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, uwekezaji ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ilitulazimu kuinvest sana, kuwekeza sana, kuingia kwenye mabenki kutafuta fedha ili tuweze kwenda kumiti ile kumiti matakwa ya serikali ya kuhama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital. Kwa hiyo kuna malimbikizo ya kodi, malimbikizo ya kodi ambayo tumekuwa tunayalipa, lakini mwisho wa siku wenzetu TRA basi wameona kwamba labda hii ni namna pia nzuri, namna ya labda ya kushinikiza, labda kumaliza deni lote. Imani yangu ni watoe wasiwasi wa Tanzania, wapenzi wa Sahara Media Group, watazamaji wa Star TV, RFA, Kiss FM, hili ni jambo la muda, ni jambo la muda, lakini kampuni yetu inafanya jitihada kuhakikisha kwamba haya yanamalizika, kwa maana ya kwamba vyombo vyetu kwa kutumia utaratibu virudi hewani, lakini pia na sisi tutaendelea kulipa kodi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.